Tukio kama haya mtu apewe haki yake, kama amemhukumu yeye ahukumiwe kama alivyomhukumu mtoto.
Lile tukio naona sio halali kweli kwa mtaani kwetu.
Shilingi 2000 inaweza kumkata mtoto.
Mimi naona tu mama angewekwa ndani na angepewa adhabu inayostahili kupewa watu wengine ili mtu mwingine asije akarudia kitendo kama hicho. Hii sio halali kweli, hatujataka.
Mimi maana alipokuja hapa alisema ni mtoto wake wa mume wake. Lakini baada ya kuja kugundua juzi mwenyekiti amekuja, kumbe ni mtoto ambaye amemwajiri. Mtoto wa miaka 11 amemtolea babati.
Naam, hapa ni katika kata Sakina ndani ya jiji la Arusha. Siku ya Jumatano tarehe 6 lilitokea tukio la mpangaji mmoja kumwadhibu binti yake wa kazi za ndani kwa kutumia kisu. Hii ni mara tu baada ya kumuhisi kuiba kiasi cha shilingi 2000. Tumefika kwenye eneo la tukio, tumezungumza na majirani, mwenye nyumba, lakini pia mwenyekiti wa mtaa naye amevunja ukimya. Jina langu mimi naitwa Deco B. Tukio zima ili hapa.
Majina yangu kwa majina naitwa Fatuma Athumani Kim. Kilichotokea ni kuna mpangaji wangu hapa alifanya tukio la ukatili kwa mtoto. Mimi maana alipokuja hapa alisema ni mtoto wake wa mume wake. Lakini baada ya kuja kugundua juzi mwenyekiti amekuja, kumbe ni mtoto ambaye amemwajiri. Mtoto wa miaka 11 amemtolea babati.
Na alikopo anamfanyia kitu gani?
Kwa juu tulivyogundua hiyo juzi alipokuja mtoto alikuwa anamkatakata na visu, anamwadhibu kwa visu, kumkatakata na visu.
Nyinyi kama majirani kwa msikie kelele zozote kuhusiana na mtoto kupiga kelele kwamba anaumizwa?
Hapana, maana alipokuja hapa alikuwa na kama siku 3. Hiyo tukio lilikuwa limeshatokea huko alipotoka.
Nyinyi kama majirani baada ya kusikia mkachukua hatua gani?
Sisi hatujua, maana mtoto mwenyewe alikuwa alishatoroka akaenda kukamatwa na serikali huko. Kwa hiyo mimi nilipokuja huko nilikuwa nimeitwa ndani mwenyekiti, ndio tukaanza ndio nikaelewa hilo tukio hilo, maana kwa hatujui. Kilichoendelea ni kwamba alichukuliwa na kupelekwa nani? Wapi hapa anaitwa hapa? Kituoni. Anafanya kazi zote, yani kwa kifupi hicho kitendo ni kikatili, maana mtoto yenyewe haizi, mtoto kwanza kwa kifupi yule hayuko chini kabisa ya umri ambaye hafai kuajiriwa. Miaka 11 ni mdogo sana.
Wewe kama mzazi una rai gani kwenye jamii kuhusiana na matukio ya namna hii?
Kwa kifupi huyu mwanamke kwanza alikuwa anatakiwa awekwe ndani ajifunze, lakini kukaa siku moja na kutolewa hiyo kwa kifupi haijaleta picha nzuri. Haikuwa anatakiwa kae ndani ajifunze. Nimepanga waondoke, wakimaliza mwezi wao waondoke. Ndio.
Matukio kama haya mtu apewe haki yake, kama amemhukumu yeye ahukumiwe kama alivyomhukumu mtoto. Shilingi 2000 inaweza kumkata mtoto. Yeye ahukumiwe kama watu wengine wanavyohukumiwa. Imekuwaje yeye yuko mtaani saa hizi? Mmemwachilia na mnyewe mnaona kabisa kwamba ni sawa. Sisi sasa hivi watoto wetu hao wanacheza huko kwa uhuru. Leo hii nadhubutu kumwambia mtoto akacheze? Siwezi kumwambia mtoto wangu nenda kacheze pale. Kwa hiyo sisi hapa hivi mtaani hatumtaki. Hivyo tu. Alisema kwamba mtoto kaiba shilingi 2000 ndio kilichomfanya akamjeruhi mtoto mikono.
Mimi naitwa Bibiana Leonard Slayo. Kwa kweli nilioliona ile tukio naona sio halali kweli kwa mtaani kwetu. Mimi naona tu mama angewekwa ndani na angepewa adhabu inayostahili kupewa watu wengine ili mtu mwingine asije akarudia kitendo kama hicho. Hii sio halali kweli, hatujataka kabisa. Hatujapenda hiyo kitu.
Kisa mpaka anamjeruhi.
Anasema mtoto aliiba shilingi 2000. Namna mtu mwenye uhakika kama ni kweli mtoto aliiba au hajaiba. Sisi hatujui. Na hatujajua kwa muda huu, maana tungejua sisi tungemshambulia, lazima tungemchapa. Hataki kutoka ndani, anajificha ndani, lakini matishio bado anatoa mtaani kwamba tumama ananiangalia wasiwe na shida gani sijui nini. Lakini sisi tunamhitaji huku nje. Tukimuingiza kwenye mkono lazima tumtandike tu, hatutamwacha.
Baada ya mtoto kuiba 2000 alimpa adhabu gani?
Ndio akamkata mikono, alimkata huku. Mkata huku kama kuku unavyoweka viungo, yani unaweka viungo ili vikolee vizuri. Kwa akachanja chanja huku. Ili akiweka kwenye mafuta asikie raha vizuri.
Je, una ushauri gani kwenye jamii?
Kwa kweli kwa ushauri mimi nilioko nao, mimi naona tu mama angerudishwa ndani, kwa mtani hatumuhitaji. Arudishwe ndani kabisa. Maana hatuna amani. Hata watoto tulioko nao mtaani sasa hivi mtoto hawezi kuingia pale tukasema anaenda kucheza mtoto. Maana tayari huo ni uadui. Kwa hiyo serikali naomba mfuatilie hilo. Msimwache mtu huru kwa staili hii. Hata kama mwenyekiti alimtetea, si hatuwezi kujua. Lakini sio kuishi mtaani huyu. Tuondoleni mtu mtaani. Hatumuhitaji. Watu wana amani mtaani kwetu, lakini sisi hatusubutu mtoto kuingia hata pale. Hata yule pale anacheza sisi tunajua Mungu wangu baadaye atamkatakata watamfanyaje. Hatuelewi.
Naitwa Peter Emmanuel Ngaweti, ni mwenyekiti wa mtaa wa Sakina.
Naam.
Okay.
Maarufu Chemchem.
Sawa sawa.
Okay, sasa mnamo tarehe 6 Jumatano sawa, kwenye mida ya saa 5 kuna mtoto alionekana akiwa ameshikilia mfuko wa Marlboro akitembea njiani, akapatikana kwenye mtaa wa Matejo B. Alipatikana na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Matejo B, akamjulisha na mwenyekiti wa mtaa huo, wakamhoji kwamba unaenda wapi? Akasema mimi natoroka kwa sababu mahali nilipo nanyanyaswa na mama mwenye nyumba ambaye namfanyia kazi, kwa hiyo ninaondoka. Unaenda kwenu wapi? Akasema ni Babati. Basi mwenyekiti alipokuja sasa mtaa wa Matejo aitwaye Dula, kwa jina maarufu Dula, akamleta mpaka anapokaa alipokuwa anafanya kazi. Sasa alipomfikisha akagundua kwamba tayari haiko kwenye mtaa wake, iko kwenye mtaa wa Sakina. Ndio akanipigia simu, nikawa ni bahati nzuri nilikuwa maeneo haya hayo, nikaenda nikafika, akaanza kunielezea kama kuna mtoto tumemuokota alikuwa anatoroka, anasema ananyanyaswa, akiangalia mikononi amekatwakatwa na kisu, amekuwa rundo la nguo la kufua, ndicho kilikuwa kinamkimbiza. Akasema bora niende nyumbani kwetu. Ilipofika pale basi nilichofanya mimi baada ya maelezo nikatafuta namba, nikamtafuta mwenye nyumba, maana mama alikuwa ni mpangaji. Nikapata namba za mwenye nyumba, naye akanipatia namba za huyo mama ambayo huyu binti huyu mtoto yuko kwake. Nikampigia simu akaniambia baada kama dakika 10 nitakuwa nimefika hapo nyumbani. Sasa alipofika tukaanza kumhoji pale na mwenyekiti wa Matejo B, nikawajulisha na viongozi wenzangu, akaja mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kongwe aitwaye Rajabu Mselem, akaanza kujitetea kwamba mimi kwa kweli mimi mtoto simtesi wala nini, niko naye nimeleta nimsomeshe, lakini mara asema hataki shule, anataka kwenda kuchunga. Huyo mtoto hapa hapa akaanza kumkana, akasema unanipiga kila siku, mara nalala bila chakula, unipi chakula, unaninyanyasa. Sasa kadri mtoto alipokuwa anaeleza, wananchi wakaendelea kuongezeka hapo, wakaendelea kupata hasira kwamba wanataka kumpiga na huyo mama. Sasa baada ya kuona huruma, watu waliomema kuona huruma, basi sasa ikabidi mimi nifanye mpango, nikaenda kuchukua gari haraka, nikaja nikapiga kwanza polisi simu, nikapiga Sakina pale kituo cha Sakina, wakaniambia hakuna askari, yuko askari mmoja tu. Nikapiga Ngarenaro sasa ule afande Tadei naye hajapokea. Nikampigia askari kata, askari kata akaniambia tafuteni mpango tu mumpeleke pale Central. Basi nikachukua gari langu nikaondoka na gari, nikaja nikampakia haraka haraka, maana wananchi sasa wanataka kumpiga. Basi nilipofika pale nikamuokoa asipigwe, nikamkimbiza Central. Baada ya kumpeleka Central pale akahojiwa, nikaelekezwa, tukaendelea upande wa dawati kule, akawa anahojiwa sasa, akawa anakana hajampiga, lakini mtoto akaangaliwa, akaingizwa ndani, wakamcheki huko sehemu za siri pia alikuwa anatumia kisu kumfinyafinya na kisu. Kwa hiyo kwa kweli mtoto huyu alikuwa anaishi katika mazingira magumu. Basi ile mama akawekwa ndani, tukamwacha huko. Ile bibi ule mtoto sasa akaja na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Matejo B, ndo akaenda akalala kwake. Basi tukaondoka siku ya pili yake ambayo ni siku ya Alhamisi. Basi mume wake ndo akajitokeza. Baada ya kujitokeza siku hiyo, mama huyu mtoto akapigiwa kutoka simu Babati, na akafunga safari akaja Alhamisi asubuhi, akafika kwenye muda wa saa 7 Central Police. Tukaongea na hao maaskari wanayeshirika na mama dawati, wakawa wanamuuliza kwa nini umemfanya mtoto wa watu hivi. Basi ikaonekana kwamba mtoto sasa alipwe muda miezi miwili aliyefanya kazi. Mama alimdanganya mama yake na kwenda kumsomesha. Ikaonekana mtoto amekaa mwezi mmoja na wiki 3.
Basi ikabidi alipwe hela miezi miwili, akalipwa 90,000. Mama akakabidhiwa mtoto wake, akaambiwa panda basi rudi Babati. Huyo naye aliyekuwa anamtesa yule mtoto ikabidi mume wake akampa, akamwekea dhamana ili Jumatatu waende mahakamani. Kwa hiyo kwa kifupi tukio ndivyo lilivyo.
Mama alimkabidhi huyo mama alikuwa anaishi na mtoto wake, mtoto kwa nia kwenda kumsomesha au kwa lengo la kufanya kazi za ndani.
Yeye alimwambia atanisaidia tu kumlea mtoto, lakini nitamsomesha.
Wana undugu.
Haona ndugu wa aina yoyote, alimpata huko Babati tu. Mara maelezo ya mtoto mwenyewe anasema na mama yake, baada ya huyo mama ambaye alikuwa anamtesa mtoto alinani, alipomwona mtoto akamwambia mama yako yuko wapi? Nataka nikupeleke Arusha. Mtoto akampeleka kwa mama yake, wakaongea kwa kubaliana. Akasema mtoto asomi, kama unataka kumfundisha ufundi sawa. Kwa makubaliano kwa alimleta aje amfundishe ufundi huku akimlelea mtoto
Binti alikuwa na umri gani?
miaka 13. Lakini ukimuona mtoto mwenyewe jinsi alivyokuwa na mateso, ukiambiwa na miaka 13 utakubali. Maana alikuwa amedhoofu mno. Na yani kwa ujumla hana afya. Kwa hiyo ukiambiwa hata ana miaka 10 nakubali tu. Lakini kwa maelezo ya hata mzazi wake mwenyewe amesema na miaka 13.
Ni umri gani ambao binti anaruhusiwa kutumika kama msichana wa kazi za ndani?
Kwa sasa hivi watoto kama bwana, maana yule anaonekana anaishi katika mazingira magumu, anahitajika kama anaruhusiwa kufanya kazi, lakini kwa masaa 6 tu. Ndio maelezo ambayo tulikuwa tunapewa hapo kwenye dawati na maaskari kwamba anaweza akachukuliwa akafanya kazi masaa 6 tu akarudishwa kwa wazazi wake, yaani kuja kusaidia ile kazi ndani, na analipwa shilingi 3,000 kwa siku.
Sawa mwenyekiti.
Lakini huyu sasa ambaye alikuwa naye alichuka kabisa, kwa sababu kwanza amedanganya. Amedanganya mzazi kwa anaenda kumsaidia kwa kumsomesha, lakini badala yake amekuja kumtumikisha na kumtumisha kwa kipigo kikali.
Sasa una ujumbe gani kwa jamii pia, ili nyakati zingine pia kupunguza au kuondoa kabisa matukio kama haya?
Mimi nafikiri kwa tukio hili pia linaleta fundisho na ni wanaitaga message, kwa sababu jamii sasa inaye, yani, tunaiasa jamii kama viongozi wawe na huruma. Maana yule mama mwenyewe ana watoto na yeye ana watoto 4. Na pia hata siku ile alikuwa anaulizwa, je, ingekuwa ni mtoto wako mmoja wapo katika watoto wako uliosema na watoto 4, ungependa akaenda kufanyiwa hivi? Akasema singependa. Kwa hiyo tunaiasa jamii kwamba hakika kama kweli basi una nia dhati ya kusaidia jamii au watoto waishi katika mazingira magumu, usiwalete na kuwanyanyasa kwa